Ambaye alipoteza mwelekeo dakika za mwisho. Biblia inatuambia ya kwamba Yesu hakwenda kule, akawaambia wanafunzi, nendeni mkamwambie Yohana yale matendo makuu mnayoyaona. Angalieni vipofu wanaona, viziwi wanasikia, maskini wanahubiriwa habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kilichomtokea Yohana? Matokeo yake Yohana alikatwa kichwa, kichwa hivi hivi kama cha kuku, kikakatwa, mwili ukakaa pembeni na kichwa kikakaa pembeni. Ndio historia ya Yohana ilipoishia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia inasema hivi, unataka nikwambie Santilya, unataka nikwambie? Yesu anasema, Biblia anasema ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu hakumtuma Yesu Kristo kwa ajili ya kuja kuhukumu, hapana, wakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie Yesu ahukumiwe, amwaminie Yesu ahukumiwe, amwaminie Yesu ahukumiwe. Nasema amwaminie Yesu hahukumiwi. Asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa japokuwa anatembea. Umekwisha kuhukumiwa japokuwa unaishi. Umekwisha kuhukumiwa kwa sababu umelikataa jina la mwana pekee wa Mungu. Hilo ndio kosa lako kubwa. Dhambi zako zote zilishasamehewa na Yesu msalabani. Alishachukua dhambi zako zote kwa siku moja. Biblia inasema alikufa mara moja, akachukua dhambi zetu zote. Lakini kosa kubwa utakalohukumiwa nalo, litakalo kupeleka kuzimu, tena inakuwa ni chaguo lako mwenyewe. Umechagua kuzimu wewe mwenyewe, ni la kumkataa Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema siku ile wanaume watalia na kusaga meno. Siku ile utalia na kusaga meno. Utakumbuka yule mama kutoka Uingereza alikuja Santilya mara ya pili, na nikalisikia neno lakini sikujali. Wakati huo mimi nitakuwa kwa Baba Ibrahimu, nitakuwa niko mbinguni, nitakuwa nikifurahi, nikishangilia, nikila na kunywa kama wanakulaga na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, hebu tumshangilie Yesu. Angalia watu, watu wote hawana viatu. Akimwangalia chifu, chifu hana viatu. Akimwangalia sijui mkuu wa kijiji, mkuu wa kijiji hana viatu. Watoto wakina mama wote hawana viatu. Akapiga simu Uingereza, akasema mimi nirudisheni jamani, siwezi kutafuta soko la viatu huko, watu wote huko hawavai viatu, nataka kurudi. Akaondoka akarudi Uingereza. Alipofika kule anawaambia jamani, Afrika nzima hakuna mtu anavaa viatu. Hiyo ilikuwa ni miaka ya 1930. Mababu zetu walikuwa hawana viatu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenye kampuni kule Uingereza akasema hata hebu nitume mwakilishi mwingine. Akamtuma mwakilishi mwingine, akamwambia nenda tena Uingereza, nani Afrika. Hebu wewe nenda katika Afrika uende ukaangalie hivi kweli kule hatuwezi kupata soko la viatu. Watu tukafungua duka kubwa la viatu kule. Alipofika kule Afrika akaangalia kweli, akakuta watu wote hawavai viatu. Akapiga simu akasema, leteni viatu vyenu vyote mlivonavyo Uingereza, kwa maana huku watu hawavai viatu, kwa hiyo watanunua watu wote viatu. Bwana Yesu asifiwe. Mzungu wa kwanza alipoteza fursa maalum ya kupata biashara kubwa kwa ajili ya ujinga, kwa ajili ya kutokuelewa, kwa ajili ya wasiwasi, kwa ajili ya kuona. Anaangalia anaona, hapo siwezi kukaa mimi, hapa siwezi. Ni sawa sawa na wewe unataka kupoteza fursa ya kumpokea Yesu Kristo, unataka kupoteza fursa ya kumwamini Yesu Kristo kwa sababu ya dini yako, kwa sababu ya dini yako, kwa sababu ya mila yako, kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya visingizio ulivyo navyo. Siku ya leo hii fursa ikiondoka irudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Jana niliwapa ushuhuda wa mtoto wangu ambaye alikuwa na kansa imeenea mwili mzima. Madaktari wakasema kwamba kansa imeenea mwili mzima. Hii kansa hatuwezi kuitibu kwa sababu imeenea mwili mzima, imeshashambulia maini, mafigo na kila kitu. Wanakamwambia nyumbani ukae na familia yako ukingojea, ndani ya wiki 6 utakuwa umekufa. Mtoto wangu akalia kwa uchungu, mume wake akalia kwa uchungu, watoto wake wakalia Wajukuu zangu wanalia, familia inalia. Nikasema labda kama simwamini Mungu wa kweli, lakini kama ninamwamini Mungu wa kweli, huyu anatoka, kansa inaondoka na huyu anabaki. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia binti yangu usilie, yupo Yesu Mnazareti, yeye aliyeufia ulimwengu, aliyechukua madhaifu yetu na kuchukua na magonjwa yetu yote. Biblia inatuambia ya kwamba, mnapenda niseme? Yeah, Biblia inasema kwamba Mungu analituma neno lake ili kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu analituma neno ili kuponya, hawezi kutuma ugonjwa kwako. Wakati mwingine sisi